Ifanyike hapa Kitui.
Naam, tukitoka Kitui tuelekee kaunti ya Kiambu. Baadhi ya wawakilishi wadi kwenye kaunti ya Kiambu wametishia kuanzisha mchakato wa kumng'oa madarakani gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi endapo hatakubaliana mara moja na kile wanachokitaja kwamba ni janga linaloendelea katika sekta ya afya kwenye kaunti hiyo. Viongozi hao wanasema kwamba wakazi wa Kiambu wanateseka kutokana na mgomo wa madaktari unaoendelea, uhaba wa huduma wa afya na huduma duni katika hospitali za kaunti, huku viongozi wakuu wakiendelea kuwa kimya. Wakiongozwa na Kamau Thumbi wa Muguga na mwakilishi wadi maalum Susan Mburu, wawakilishi wadi hao walisema kwamba hawawezi kuendelea kutazama watoto wakiaga dunia kwa sababu ya kiburi cha serikali ya kaunti ya Kiambu, wakimtaka Wamatangi kufanya mazungumzo na wahudumu wa afya ili kupata suluhu ya kudumu.
Kwithondeke kamera.
Ona rĩu kwanza.
Oh, mundu ngiarie.
Atiga gutwira ati ona mundu ũrathiĩ ũkagĩtaraga tũburi tũrĩa twĩ Kiambu.
Oh, kedemekaje.
Kama uko na mambo yako, kuja hapa kwa wananchi waeleze na useme ukweli. Wacheni kukaa huko Nairobi. Kazi yenu ni kutoa pesa kupeana kwa maofisi fulani fulani, ati ndio hii Kiambu yetu iharibiwe, tuonekane kama ati hatufanyi kazi. Na jamani, walijaribu kutumana huko kwa ofisi zangu, wakatuma askari, wakatuma watu ya EACC, wakatuma kila mtu wakuje wajaribu kunitafutia makosa, ndio wanasema ati ndio nipelekwe jela.
We really do not have the agenda of impeaching the governor. If we cannot take care of Kiambu children, if we cannot take care of lives, whereas in Kiambu, we have the people of Kiambu really do give tax. They pay a lot of tax. We have over 5.4 billion that was paid last year.
Wakati ilifika tukatetea wanakiambu na kukakuwa na mambo ya impeachment, lakini gavana alizunguka na akapata sympathy ya kuwa ni siasa. Kama mtu atasimama kanisani abishane na kusema hapana, sio watoto 130 wamekufa, ni 80 wamekufa, huyo ni mtu hata hafai hata kukua kwa kiti ya kuchaguliwa ama hata ya.